Mimi kiukweli ningependa sana niwashukuru wote, nimshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru familia, nishukuru management, niwashukuru mafans na team yote kwa jumla, medias mbalimbali, kwa sababu hii 1 billion views sio ya kwangu mimi, ni ya kwetu sisi wote. Imagine kutoka huku Sahara, Afrika yote huku Sahara, sisi ndio tumekuwa wa kwanza kuipata, na maana sio kama kaipata Diamond, lakini Tanzania, Afrika Mashariki imeonyesha ni kiasi gani muziki wetu unakuwa, na tukizidi kusapotiana tutazidi kukua kabisa. Kwa hiyo tunasherehekea na kwetu sisi ni furaha, na hii pia ikatufundisha kwamba tuna nafasi kubwa sana katika sanaa ya muziki. Tusijikatie tamaa, tusizani tu labda wenzetu wa kule magharibi ndio wao wetu wanatakiwa waweze. Hapana, sisi tuna uwezo mkubwa, na ukiangalia hata katika chat zao sasa hivi anaweza akatoka mtu, akitoka mtu Afrika Magharibi tunakuja sisi. Kwa sisi nafasi yetu ni kubwa, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tupunguze majungu, tupunguze kushindanishana uongo, tupunguze. Kuna uongo wengine, mtu unaona kabisa mtu hana uwezo wa kushindana na fulani, lakini watu watataka wafusi wamshindanishe na mtu fulani. Haiwasaidii wa Tanzania, kwa sababu mnakuwa mnapoteza muda wenu badala ya kusupport wasanii wenu wote waende mbele kwa pamoja ili wakashindane na watu wa magharibi na nchi zingine. Mnakuwa mnafanya vitu ambavyo haviwasaidii kama nchi. So mimi nawashukuru na tuendelee kusapotiana, tuendelee kufanya kazi kwa bidii na wasanii tupendane. Tunapoona kuna sehemu hatuwezi kufika tupajui, tuulizaneni. Mimi ni mtu wa kuuliza sana, nauliza hata wasanii wengine ambao wako nje ya lebo yetu au kwenye ukanda wetu. Nafikiri hicho kitu kinanisaidia sana, na kufikia mahala mpaka watu kama Billboard labda wakawa wanaonesha mifano. Unajua kutumika na Billboard kama hawa ndio mifano bora ya watu wakitaka kujifunza kudili na YouTube, kwa maana kwamba Tanzania tumefuzu.